Mpendwa unayenisikiliza, ilikuwa ni safari ya Yesu katika kulea kikosi chake, mitume wake watakaoendeleza injili yake. Na kwa hatua za awali inaonekana kwamba vile walivyomwelewa Yesu na hasa habari yake ya kuanzisha ufalme wa Mungu, waliitambua kidunia au waliielewa katika vigezo vya kidunia. Na hii inathibitishwa na ombi la hawa wanafunzi wake wawili wa karibu, Yakobo na Yohane. Hawa ni ndugu wana wa Zebedayo, na wanamwendea Yesu kuomba ombi la ukubwa katika ufalme wake Yesu, ambao kwa hakika mpaka muda huu waliuelewa kidunia mno, kwamba walifikiri Yesu atakuwa ni mwenye ufalme wa kidunia, na hivi mmoja katika wao aweze kutoa nafasi ya kushoto kwa Yesu na mmoja aweze kutoa nafasi ya kulia kwa Yesu. Labda tungesema tamaa yao ilikuwa moja kuwa makamu wa rais na Yesu akiwa rais mfalme, na moja kuwa waziri mkuu. Na Yesu anaposikia maelekeo haya katika hali inayoonyesha anasikitishwa na uelewa wao, anawakanya na kuambia, hamjui mnaloliomba. Hilo limepelekea Yesu kutoa ufafanuzi wa aina ya uongozi, aina ya utumishi anaoutengeneza yeye, dira ambayo wao wanapaswa kuifuata. Na hii ndiyo dira ambayo Yesu alishatabiriwa na Nabii Isaya kwamba yeye ni mtumishi atakayeteseka na kuwa fidia ya wengi. Bwana ameridhika kumchubua, na huyo mtumishi katika ukubwa wa upole na uvumilivu wake atawaokoa wengi. Na mitume ndio washiriki wa dira hiyo. Hawa ndio wanaotajwa kwa habari ile ile ya Yesu mwenyewe aliyepokea majaribu mengi lakini hakutenda dhambi, kama ilivyotajikana katika waraka kwa Waebrania somo la pili. Mpendwa unayenisikiliza, ubinadamu wao uliwashawishi kutamani makuu ya kidunia mahala pa utumishi ambao Yesu anautoa kwa kutumikia, kwa kuumia, kwa gharama ya mateso. Na hasa hilo neno ambalo Yesu anawaambia, mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, ila kutumikia na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Hii ndiyo dira ya utumishi wa Yesu inayotaja kile alichokifanya Yesu kwa habari ya kutumikia ukombozi wa wanadamu. Na hilo ndilo analowafundisha mitume, wafuate dira hiyo ya utumishi. Mpendwa unayenisikiliza, utumishi katika kanisa ni majitoleo ya kuwawezesha wengine kufika kwa Mungu. Na majitoleo haya yabebe gharama yote, yabebe ukweli wa utumishi unaodai kujitolea kikweli kweli kama Yesu alivyofanya. Hatua kwa hatua mitume walimwelewa Yesu na mateso aliyoyapata Yesu kwa kiwango fulani, hata wao katika kutumikia yaliwahusu. Lakini leo tuhoji huu upotofu wa mitume na fikra zao za makuu ya kidunia mgongoni pa utumishi katika masuala ya kimungu. Kizazi chetu cha leo kikoje? Wote walio katika kada ya kushiriki kazi ya ukombozi wa Yesu wamejivika wasifu wa Yesu kweli? Wakuwa watumishi walio tayari kuchubuka, wakuwa watumishi walio tayari kutumikia kwa gharama ya ukombozi wa wengine, wakiwa wamejivika utu wema wa Yesu anayetajikana kwa kinywa cha Nabii Isaya, ambaye kwa maarifa yake atawafanya wengi kuwa na haki. Iko injili ya mafanikio inayoshabikiwa sana na vinywa vya wengi wanaohubiri leo, wakijitambulisha kuwa watumishi wa Mungu. Umasikini si dira sahihi ya maisha, nao huutafuta kuwa ni laana. Na ama kwa hakika kikubwa utakachokiona kufanikiwa kidunia, mapato ya kidunia, Kuinuka katika mafanikio ya kidunia ndio dira ya utumishi wao. Wao wako hivi na wanawaahidi watu kuwa baraka ya kweli ni ushindi katika malimwengu. Hatukatai. Watu hubarikiwa na Mungu, neema, rehema na baraka zote hutoka kwa Bwana, hatuna shida. Lakini kama hilo ndilo hasa tunalolitafuta katika utumishi wetu, tujiulize taswira ya mtumishi mwema Bwana wetu Yesu Kristo tumeivaa katika eneo gani? Na ni katika mazingira haya jina la Yesu na utumishi kwa jina la Yesu tutauvika udunia udunia. Leo wengi wanachokitafuta katika kile kinachosemekanika ni utumishi ni tija za kidunia. Na hata wafuasi watakaofuata kwa aina hiyo ya utumishi ni wale wanaotafuta si roho ya sadaka katika utumishi wa kuwabariki wengine, lakini ushindi na mafanikio ya kidunia. Injili ya leo inatuweka katika forum wote tunaovaa wasifu wa Yesu na kushiriki katika utumishi wa Yesu. Je, tumebeba muonekano wa Yesu kweli? Tunatafuta ukombozi na baraka tunayo kwa wale tunaowatumikia, au tunatafuta kutumikiwa? Mungu atusaidie ili kweli karipio la Yesu kwamba hatujui tunachokitafuta lisituhusu. Kauli ya Yesu ichore mstari wa wote kupita. Mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Ewe mtumishi wa Mungu, unawanufaisha watu au unajinufaisha migongoni mwa watu? Ewe mtumishi wa Mungu, unatafuta kutumikia au kutumikiwa? Mimi ninayesimama katika hatua za Yesu, nimevaa viatu na msalaba wa Yesu au nimetafuta utukufu wa kidunia? Kama nataka kuwa mdau pamoja na Yesu, njia ya ufuasi na kumtumikia Mungu kama Yesu alivyofanya kwa watu wake. Yesu ameonyesha majitoleo na hata roho ya sadaka, utumishi uliotukuka kumalizika. Wachungaji leo tuseme, Mungu umeridhika tuchubuke pamoja na Yesu kwa ajili ya utumishi uliotutuma. Roho wasaidie watumishi wote kuwa kweli wenye ucha Mungu, lakini wajivike utu wema wa uchungaji wa Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.